Masomo ya Misa Jumatano, juma la 32 la mwaka, Novemba 15. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleman, Hekima sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 11. Enyi wafalme, sikilizeni; enyi waamuzi wa miisho ya dunia, jifunzeni, sikieni, enyi mtawalao watu wengi na kujisifia umati wa mataifa. Kwa maana mlipewa falme zenu na Bwana, na milki zenu na Aliye Juu, ambaye atazichunguza kazi zenu na kuyahoji mashauri yenu. Kwa sababu kisha kuwa wakuu wa ufalme wake, hamhukumu kwa adili, wala kuishika torati, wala kulifuata shauri la Mungu, yeye atawajia ghafla kwa kitisho, madhara hukumu bila huruma humwangukia wenye cheo. Mradi mtu mnyonge aweza kusamehewa katika rehema, bali wakuu watadumuishiwa hasa. Kwa kuwa Bwana mfalme wa wote hatajizuia kwa ajili ya mtu yeyote, wala hatajali ukuu, kwa sababu ndiye aliyefanya wadogo na wakuu pia. Naye huwazingatia watu wote pasipo upendeleo, walakini huchunguza ulio halisi, huwajalia wenye uwezo. Kwa hiyo, enyi wafalme, nawaambia nyinyi maneno yangu, ili mjifunze hekima, msije mkapotea njiani. Maana wale waliotunza kwa uaminifu mambo yale matakatifu watahesabiwa kuwa watakatifu wenyewe, nao wale waliofundishwa hayo wataona neno la kujitetea. Basi fanyeni shauku ya maneno yangu, yatafuteni, na kwa malezi yake mtapata adhabu. Mtapata adabu. Neno la Bwana. Somo la Injili. Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka. Kitabu cha Luka sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 11 hadi aya ya 19. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipoona akawaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hamkuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno